Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yes, ni siku njema ambayo Mungu ameweza kutuonekania. Ni huruma tu za Mungu zimetuweka. Mungu ameweza kuturehemu, ni kwa mapenzi yake, si eti kwamba tumekamilika mbele zake, ila tu ni kwa neema yake na huruma zake. Maana ukisoma in Exodus chapter 20 anasema ya kwamba yeye ni wa huruma, anawarehemu maelfu ya elfu ya wale ambao wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiweza kusoma katika John chapter 15 na chapter 14 inasema ya kwamba wale wanipendao ni wale wanaozitii na kushika amri zangu. Kwa hivyo hatumpendi tu Bwana kwa vinywa, bali tunampenda Bwana kwa matendo yetu, kwa yale ambayo anatuambia tufanye, nasi tunaweza kufanya, ndiyo tunaitika wapenzi wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu, amenilinda, ameniokoa, amenihifadhi pamoja na jamii yangu, tuko salama, tunamtumikia Mungu, ametuongoza katika mambo yote, tunamshukuru sana. Na pia kwa siku ya leo nina furaha kwa sababu ya kuweza kusimama mbele yenu kupata hii nafasi ili tukaweza kushiriki neno kwa kifupi kwa pamoja, na ninajua na ninaamini ya kwamba itaweza kuwa ya baraka kwa maisha yangu mimi na hata kwa maisha yako. Kwa hivyo tu ningeomba ya kwamba ukaweze kuandaa moyo wako, ukaandae mawazo yako, ukaweze kufungua masikio yako ya rohoni na ya mwili, na nafsi yako ikaweze kuwa tayari kuweza kulipokea neno la Bwana, ya kwamba shetani asikuje na kuiba mbegu yako. Yesu alipeana mfano katika zile Proverbs alikuwa anapeana, akasema ya kwamba mpanzi aliondoka kuenda kupanda mbegu. Wakati alikuwa akirusha, kuna zingine zilianguka kwenye shamba udongo mzuri, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka njiani, zingine zikaanguka kwenye mwamba. Ati zenye njiani zilikanyagwa na watu, ndege wakaja wakazila. Zilizoanguka kwenye miamba zikamea, lakini zikakosa maji, zikachomwa na jua. Kwa hivyo hazikuweza kuteremsha mizizi yake na zikaweza kunyauka kwa wakati usiokuwa mrefu. Kuna zile mbegu zilianguka katika miiba, ati ya kwamba zikamea, lakini hizi miiba ikaweza kuisonga ikaifinya sana, ati ya kwamba ni wale watu ambao wanapokea neno, ambapo wakishatoka mahali hapa watu wanaenda kuingiza mambo ya fitina ndani yao. Mtu anaenda anakuingiza wivu, mtu anakupatia maneno, unashika yale maneno na hilo neno linaibiwa na mwovu. Ndio zile miiba ambazo Yesu alikuwa anazungumzia, na hilo neno linakuwa limeshaibiwa ndani yako, limeondoka na linakuwa wewe haukupata kitu. Na huyu mtu mwingine ambaye ni yule neno ama mbegu zilianguka katika udongo mzuri, ati ya kwamba ni moyo wa mtu ambaye amejiandaa vizuri, na udongo ulikuwa mzuri wenye rutuba, na ukamea na ukazaa 30 na ikamea tena 60 na hata 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba ati mimi na wewe tutaweza kuwa yule ambaye ama udongo wetu utakuwa ni ule mzuri ambao uliweza kuzaa 31, 61, 100. Maana hapo hakuna adui alipata nafasi ya kuweza kuiba kitu chochote ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuweze kuamini kisha tukaweze kuomba. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, mfalme wa wafalme, Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunakuinua siku ya leo. Tunaamini jina lako, tunaamini damu yako na Roho wako Mtakatifu. Tunaamini Bwana ufalme wako ya kwamba siku ya leo uko pamoja nasi mahali hapa katika ukumbi huu. Tunaalika uwepo wako, tunaalika baraka zako, neema yako. Tunaalika nguvu zako na usemi wako katika mahali hapa Bwana. Ukaweza kuchukua nafasi Bwana, ya kwamba ukaweza kupanda ndani ya mioyo yetu, ya kwamba neno lako likaweza kuhifadhika ndani yetu, likawa la msaada ndani yetu, likatujenge, likatukomboe, likatuondoe katika uovu wote. Neno lako ni maji iliyo safi, ikaweza kusafisha nia zetu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hakuna uovu, hakuna silaha itakayopatikana na itakayofanya kazi ndani ya maisha yetu ambayo itaweza kufaulu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba uovu wote umeshindwa, Shetani ameshindwa na mbinu zake mbaya katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kujifundisha kidogo kutoka kitabu cha Hesabu. Hesabu ni 14. Hesabu 14. Numbers chapter 14. Na pia Matthew chapter 12. Tutaweza kutoa maandiko yetu mahali pale. Wacha tusikie maandiko yanasema nini. In Numbers 14 from verse 1 inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, afadhali turudi Misri, na tuweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema na ya mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana atafurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamua wapigwe kwa mawe, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii maandiko ni marefu sana, sitaweza kusoma yote, nitasoma kidogo kidogo nikiruka hivyo. Tumesoma from verse 1 up to verse 10. Hapa tunaona ya kwamba ni wakati Moses ambaye alikuwa ametuma 12 spies kutoka katika kila kabila, maana ilikuwa ni makabila 12, akachukua watu 12 viongozi katika yale makabila. Kila kabila ikatoa kiongozi mmoja mmoja, wakafika wote 12. Kisha akawatuma akawapeleka ya kwamba waende kuipeleleza ile nchi ya Kanaan ambao walikuwa wanaenda kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kisha walipofika kule wakaweza kujionea ile nchi. Kalebu na Joshua wanasema ya kwamba ilikuwa ni nchi nzuri sana, nchi inayobubujika na maziwa na asali, naye ni nchi nzuri. Na akawaambia watu ya kwamba msiwe na hofu na msimnung'unikie Mungu na wala msimwasi, kwa sababu kama ikimpendeza Mungu ataweza kuturuhusu tuweze kuirithi hiyo nchi ambayo iko mbele zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hao wawili tu Joshua na Caleb ndio walikuja na ripoti iliyo nzuri machoni pa Mungu na Musa na Aaron na pamoja na wana wa Israeli. Lakini wale waliopeleleza wale wengine 10 kati ya wale 12, hao hawakuja na ripoti iliyokuwa nzuri. Walikuja na ripoti mbaya, wakasema ya kwamba ile nchi mnadanganywa tu na huyu Musa, hakuna mahali tunakwenda, maana mbele zao tulionekana sisi ni kama panzi, kama nzige, yaani tulionekana kama wadudu, sababu hao watu ni wakubwa, ni warefu, ni wanono, wamejaza, wamekula vizuri, wako na nguvu, yaani hao ni majitu, na hakuna vyovyote vile tunaweza tukashinda mbele zao, na ya kwamba yani wanaweza wakatupuliza tu na tukaweza tukaangamia.
Kwa hivyo sioni kama tutaweza kufika kule. Wakavunja wana wa Israeli moyo, wakaharibu.